Habari kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli limeua takribani wanajeshi watano katika mpaka wa Syria pamoja na Lebanoni. Wizara ya Ulinzi ya Syria imesema katika taarifa yake kwamba wanajeshi watano wameuawa na wengine sita wamejeruhiwa kufuatia shambulizi ambalo limetekelezwa na Israeli. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio hilo ambalo limetokea mapema leo hii limelengwa katika moja ya maeneo yao ya kijeshi katika mpaka wa Syria na Lebanoni katika eneo la mashamba. Shambulio hilo ambalo linadhaniwa kuwa ni sehemu ya mkakati wa Israeli kuzuia usambazaji wa silaha za Irani ambazo zinatolewa kwa Hezbollah kupitia Syria. Mapema wiki hii, kamanda wa jeshi la anga la Israeli Meja Jenerali Telas Tome amesema ingawa Israeli imeharibu vibaya uwezo wa kijeshi wa Hezbollah, sasa inahitaji kusimamisha uwezo wa Hezbollah wa kuimarika tena. Mfumo wa usambazaji wa silaha kupitia Syria ni muhimu kwa hilo. Wanasema nchini Lebanoni tutazuia uwezekano wowote wa upelekaji wa silaha nchini Lebanoni kutoka nchini Irani, aliuambia mkutano wa maafisa siku ya leo. Hezbollah inapata msaada mkubwa wa kijeshi na wa kifedha kutoka nchini Irani na ni mshirika wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba ukitupiga na sisi tunakupiga. Benjamin Netanyahu amesema katika Umoja wa Mataifa lazima Umoja wa Mataifa urejee na urejeshe kabisa vikwazo dhidi ya Irani, na ni lazima sote tufanye kila tuwezalo kuhakikisha Irani haipati silaha za nyuklia. Akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, waziri huyo mkuu wa Israeli amesema kwamba akionya dunia dhidi ya mpango wa nyuklia wa Irani ambao anasema kwamba umecheleweshwa kwa takribani miongo mmoja lakini haujasimamishwa. Kwa ajili ya amani pamoja na usalama wa dunia nzima, hatupaswi kuruhusu hilo kutokea, anasema, na akimaanisha Irani kupata silaha za nyuklia. Nina ujumbe kwa wadhalimu wa Teherani, anaongeza, ukitupiga na sisi tunakupiga. Awali alipoanza hotuba yake, Netanyahu alisema kwamba hakuna na hakukuwa na nia ya kuja kwenye baraza kuu mwaka huu, kwani nchi yake iko vitani na inapigania maisha yake. Niliamua kuzungumza katika Umoja wa Mataifa baada ya uongo kuhusu Israeli. Hata hivyo, uamuzi wake wa kufanya hivyo ulifuatia kile ambacho alikiita ni uongo wa kashfa kuhusu nchi yake ambayo inasemwa na watu wengine ambao wamesimama kwenye jukwaa. Ameongeza kuwa anataka kuja na kuweka rekodi kwamba Israeli inatafuta amani. Hayo ni ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie mambo ambayo yanaendelea kule nchini Urusi, ambapo tunakutana na huyu rais wa Urusi Vladimir Putin. Amesema yeye amechora mstari mwekundu wa nyuklia kwa nchi za Magharibi. Rais Putin amechora mstari mwekundu kwa Marekani pamoja na washirika wake kwa kuashiria kwamba Moscow inafikiria kujibu silaha za nyuklia ikiwa wataruhusu Ukraine kushambulia ndani kabisa ya Ukraine kwa makombora ya masafa marefu ya Magharibi. Lakini wengine katika nchi za Magharibi wanauliza, je, ni kweli anamaanisha hivyo? Swali hili ni muhimu kujiuliza katika hali ya vita, iwapo Putin anababaika kama Ukraine pamoja na baadhi ya wafuasi wake wanavyoamini, basi anakuambia nchi za Magharibi zinaweza kuhisi tayari kuongeza uungwaji mkono wake wa kijeshi kwa Kiev bila kujali vitisho vya Putin. Iwapo anamaanisha anachokisema, kuna hatari kama inavyosemwa mara kwa mara na Moscow pamoja na Washington DC kwamba mzozo unaweza kugeuka kuwa ni vita vya tatu vya dunia. Katika matukio ya hivi punde ya ishara za hovyo, Putin siku ya Jumatano ameongeza orodha ya matukio ambayo yanaweza kusababisha Urusi kutumia silaha za nyuklia. Inaweza kufanya hivyo, alisema, kujibu mashambulio makuu kabisa ya kawaida ya kuvuka mpaka ambayo yanahusisha ndege pamoja na makombora au ndege zisizo na rubani. Tutoke huko tuje katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Kongo pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeishutumu Rwanda mahakamani kwa kuyasaidia makundi ya waasi. Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendelea kusikiliza kesi ambayo imefunguliwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya jirani yake Rwanda, ambapo inaituhumu Kigali kwa kukiuka uhuru wa nchi yake na kuwajali waasi na kuwapa silaha.
Katika kesi hiyo ambayo imeanza kusikilizwa katika mahakama ya East Africa Community yenye makao yake katika jiji la Arusha nchini Tanzania, Kinshasa inasema kwamba kando na kuwahami waasi ambao wanatatiza usalama wa nchi yake, Kigali pia imewatuma wanajeshi kwenye ardhi yake. Raia wa mashariki wa DRC Congo wamekuwa wakikabiliwa na utovu pamoja na usalama kutokana na makundi yenye silaha zaidi ya 120. Makundi hayo yanaripotiwa kutaka kudhibiti sehemu za madini sawa na kuonyesha ubabe kati yao. Licha ya kutaka kudhibiti maeneo ya uchimbaji wa madini, baadhi ya makundi hayo yenye silaha yameripotiwa kutekeleza mauaji ya mamia ya raia. Kongo imekuwa ikituhumu Rwanda kupitia wanajeshi wake kwa kutatiza usalama kwenye sehemu hiyo ya nchi yake, na anasema kwamba tuhuma hizo ambazo hata hivyo Kigali imekuwa ikizikanusha mara kwa mara. Wanajeshi wa Rwanda kati ya maelfu au 3,000 kabisa wanasaidiana na waasi wa M23 kupigana nchini Kongo, kwa mujibu wa ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ya mwezi Julai. Kesi hiyo inaendelea ikiwa imepita siku moja tu baada ya rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi kuliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuiwekea Rwanda vikwazo kwa kuwahami waasi wa M23. Mahakama hiyo inasikiliza kesi kutoka katika nchi wanachama ikiwamo Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda na imeidhinishwa na Umoja wa Mataifa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanaharakati mgonjwa mahututi wa Ghana amenyimwa dhamana. Mwanaharakati wa Ghana ambaye amezuiliwa, ambaye alikuwa ni mwandalizi mkuu wa maandamano ya hivi majuzi ya kupinga uchimbaji madini, amenyimwa dhamana pamoja na wengine 11 licha ya kuwa mgonjwa mahututi. Oliver Barclays amefikishwa mahakamani siku ya leo na kukana mashtaka mengi yakiwemo kukusanyika kinyume cha sheria na kumshambulia afisa wa umma. Jamaa huyo atazuiliwa na polisi kwa muda wa wiki 2 kisha afike mahakamani tena. Amekuwa akitibiwa katika hospitali ya polisi kwa ugonjwa ambao haujajulikana. Mwanaharakati huyo ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Cambridge alipanga maandamano ya siku 3 kupinga hatua dhidi ya uchimbaji haramu wa madini ambao unajulikana kwa kienyeji kama ni Galamsey, ambao umelaumiwa kwa kuchafua 60% ya maji ya Ghana. Jamaa huyo atazuiliwa na polisi kwa muda wa wiki 2 kisha afike mahakamani tena. Amekuwa akitibiwa katika hospitali ya polisi kwa ugonjwa ambao haujajulikana. Mwanaharakati huyo ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Cambridge alipanga maandamano ya siku 3 kupinga hatua dhidi ya uchimbaji haramu wa madini ambao unajulikana kwa kienyeji kama ni Galamsey, ambao umelaumiwa kwa kuchafua 60% ya maji ya Ghana.